Karibu katika matangazo yetu ya asubuhi.
DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako ni Tatu Karema, lakini kwanza ni muktasari wake. Marekani yaionya Urusi kuhusu athari mbaya iwapo itatumia silaha za nyuklia. Muungano wa vyama vinavyoegemea mrengo wa kulia watarajiwa kushinda katika uchaguzi nchini Italia. Na Umoja wa Ulaya walaani jibu la Iran kuhusu machafuko yaliyoenea kote nchini humo. Habari kamili. Washington. Marekani imeionya Urusi faraghani kuhusu athari mbaya iwapo itatumia silaha za nyuklia kama sehemu yake ya uvamizi nchini Ukraine. Katika hotuba siku ya Jumatano, rais wa Urusi Vladimir Putin alitoa tishio lililofichika la kutumia silaha za nyuklia, ambapo alitangaza uhamasishaji wa askari wa akiba kufuatia mafanikio ya Ukraine katika vita hivyo. Katika mahojiano yaliyochapishwa hapo jana Jumapili, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken alithibitisha ripoti kwamba Marekani imetuma onyo la kibinafsi kwa Urusi ili kujiepusha na vita vya nyuklia. Pembezoni mwa kongamano la Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa mjini New York, Marekani. Blinken amekiambia kipindi cha habari cha dakika 60 cha kituo cha CBS kwamba wameiambia wazi Urusi hadharani na faraghani kukomesha mazungumzo ya kiholela kuhusu silaha za nyuklia. Rome. Muungano wa vyama vinavyoegemea mrengo wa kulia unaoongozwa na chama cha Giorgia Meloni cha Brothers of Italy nchini Italia unatarajiwa kushinda katika uchaguzi wa serikali mpya nchini humo. Kura za maoni zilionyesha kuwa muungano huo ulionekana kushinda na asilimia 45 za kura. Kura hizo zitatosha kuwezesha muungano huo kuwa na wingi wa viti bungeni. Matokeo yanayotarajiwa yanaashiria kupanda kwa kasi kwa chama cha mrengo wa kulia cha Meloni ambacho kilipata asilimia 4 pekee ya kura katika uchaguzi uliopita. Chama cha Brothers of Italy sasa kinatarajiwa kushinda kwa asilimia 22.5 hadi 26.5 za kura. Meloni anaweza kuwa waziri mkuu wa kwanza mwanamke wa Italia. Idadi ya wapiga kura ilikuwa inaelekea kuwa ya chini kabisa, huku zaidi tu ya nusu ya wapiga kura wakipiga kura hadi masaa 4 kabla zoezi hilo kufungwa. Uchaguzi huo mkuu wa ghafla ulichochewa na kujiuzulu mwezi Julai kwa waziri mkuu anayemaliza muda wake Mario Draghi. Berlin. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amewasili katika Umoja wa Falme za Kiarabu. Hapo jana Scholz alikuwa nchini Saudi Arabia ambapo alikutana na mwanamfalme Mohammed bin Salman. Kumekuwa na maendeleo katika mazungumzo na Umoja wa Falme za Kiarabu UAE kununua gesi asilia iliyoyeyushwa LNG. Scholz anasema mfululizo wa miradi tayari imeanza kutekelezwa. Kansela huyo amesisitiza haja ya kutumia vyanzo mbalimbali vya nishati vya Ujerumani. Ujumbe mkubwa wa wafanyabiashara wa Ujerumani umeandamana na Kansela Scholz katika ziara yake katika mataifa ya Ghuba. Biashara zinakabiliwa na hatari ya uhaba wa gesi msimu huu wa baridi. Ujerumani inajaribu kutafuta njia mbadala za gesi mbali na gesi ya Urusi. Kabla ya uvamizi wa Urusi nchini Ukraine, Ujerumani ilikuwa imenunua takriban asilimia 55 ya gesi yake kutoka Urusi. Usambazaji kutoka Urusi umepungua kabisa, hali ambayo imesababisha kupanda kwa gharama ya nishati. Brussels. Umoja wa Ulaya umelaani jibu la Iran kuhusu machafuko yaliyoenea kote nchini humo yaliyosababishwa na kifo cha mwanamke mmoja Mahsa Amini baada ya polisi wa maadili kumkamata kwa kutojifunika kulingana na sheria kali za Kiislamu za nchi hiyo. Akizungumza kwa niaba ya Umoja wa Ulaya, mkuu wa sera za kigeni wa umoja huo Josep Borrell amesema kuwa umoja huo na nchi wanachama wake kuenea kwa machafuko hayo na matumizi mabaya ya nguvu dhidi ya waandamanaji wasiokuwa na vurugu hakukubaliki na sio haki. Umoja wa Ulaya pia umetoa tishio lisilo wazi la vikwazo dhidi ya Iran. Borrell ameongeza kuwa kabla mkutano ujao wa mawaziri wa mambo ya nje, Umoja wa Ulaya utazingatia njia zote zilizoko kujibu mauaji ya Amini na jinsi vikosi vya usalama vya Iran vilivyoshughulikia maandamano hayo. Unaendelea kusikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Kampala.
Serikali ya Uganda imesema jana kuwa watu 16 nchini humo wameambukizwa virusi vya ugonjwa wa Ebola kufikia sasa, huku wengine 18 wakishukiwa kuwa na maambukizo ya virusi hivyo, hali inayochochea hofu ya kuenea kwa mlipuko wa ugonjwa huo ambao chanjo yake bado haijapatikana. Katika ujumbe kupitia mtandao wa Twitter, wizara ya afya nchini humo imethibitisha vifo vya watu wanne waliofariki dunia kutokana na ugonjwa huo, huku wengine 17 walioshukiwa kuwa na ugonjwa huo pia wakifariki dunia. Mlipuko huo sasa umeenea katika wilaya tatu, zote zikiwa katikati mwa Uganda. Mlipuko wa Ebola ulitangazwa wiki iliyopita kutokea katika wilaya ya Mubende nchini humo. Maambukizi ya ugonjwa huo mara nyingi husababisha homa kali na kutokwa na damu ndani. Dhaka. Takriban watu 24 wakiwemo watoto wanane wamekufa baada ya boti walilokuwa wakisafiria kupindukia katika mto mmoja kaskazini mwa Bangladesh hapo jana Jumapili. Haya ni kwa mujibu wa viongozi wa eneo hilo. Afisa wa serikali wa eneo hilo Suleiman Ali amesema waokoaji walipata miili ya watoto wanane, wanawake 12 na wanaume wanne baada ya boti hilo kuzama karibu na Madea Ghat katika mto Korotoya katika wilaya ya Panchagarh, zaidi ya kilomita 250 kaskazini mwa mji mkuu Dhaka. Boti hilo linaloendeshwa kwa injini lililokuwa limebeba zaidi ya abiria 50 lilipindukia lilipokuwa linarudi kutoka kwenye hekalu la Kihindu ambapo waumini walikusanyika katika hafla ya Mahalaya inayotangulia tamasha la kila mwaka la Durga Puja. Akiwanukuu mashuhuda, Ali amesema abiria wengi waliweza kuogelea hadi ufuoni, lakini hakuweza kutoa maelezo yoyote kuhusu idadi ya watu wasiojulikana walipo. Hatimaye Mogadishu. Mwanajeshi mmoja ameuawa na wengine sita kujeruhiwa nchini Somalia hapo jana Jumapili, wakati mshambuliaji wa kujitoa mhanga alipojilipua katika kambi ya jeshi magharibi mwa mji mkuu wa Mogadishu. Haya yameripotiwa na shirika la habari la Reuters. Kundi la wanamgambo la Al-Shabab limedai kuhusika katika shambulizi hilo. Aden Omar, afisa wa jeshi katika kambi hiyo, ameliambia shirika hilo la habari la Reuters kwamba mlipuaji huyo alijifanya kama mwanajeshi wa kawaida na kujiunga na wengine walipokuwa wakiingia kwenye kambi hiyo ya kijeshi mapema jana kabla ya kulipua kilipuzi alichokuwa nacho. Kundi la Al-Shabab limedai kuwaua wanajeshi 32. Kituo cha redio cha Al Andalus kinachomilikiwa na kundi hilo kimemnukuu msemaji wa operesheni za kijeshi wa kundi hilo Abu Musab. Mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW.
DW Mbiu ya mnyonge.
Waweza kumlea na kumtunza mtoto wa adui wako? Hilo ndilo swali ambalo linaibuka kufuatia masaibu yaliyowakumba watu wa familia.